Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania leo. Leo ni Novemba 4 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni China Tanzania za saini hati 15 za makubaliano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sakata la stahiki za polisi, viongozi wa dini watoa neno zito, wasisitiza maslahi ya askari kuangaliwa upya badala ya amri na kuwapa vitisho. Wanasheria wataka askari kufuata taratibu za kudai stahiki zao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika MBOWE, MNYIKA watajwa kortini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Nusu waliodahiliwa wakosa mikopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. PAC yanusa upotevu wa shilingi trilioni 2.8. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM Chadema wajifungia kwa saa 4 da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bodi ya mikopo kikangoni leo, ni ya wanafunzi wa elimu ya juu, ni baada ya kuingia 18 za wabunge inatuhumiwa kutoa mikopo na kutosikiliza maelekezo ya serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Wagonjwa feki 313 wa ukimwi mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa anika madhara ya moto mlima Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kuchunga mifugo maeneo ya hifadhi ni kuvunja sheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, polisi mbaroni tuhuma kushiriki kusafirisha wahamiaji haramu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge washangazwa madudu ripoti NHIF wa baba kujifungua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ripoti maalum ukame ulivyoathiri maisha ya wanakijiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali yasitisha uwekaji hereni mifugo kwa muda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika NIT yanunua ndege kufundisha marubani. Habari katika ukurasa wa pili. Mbunge adai wakili Chadema alimpania Mdee na wenzake. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania na China za kubaliana kudumisha uhusiano kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi mgundani mgunje Yanga. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Jaji Kakolaki ngoma nzito, wakili Madeleke naye amburuta kamati ya maadili, adai alimtolea kauli ya kudhalilisha mahakamani, awaandikia barua jaji mkuu na jaji kiongozi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika majambazi ya tikisa yavamia kanisa kutaka kupora fedha za padri, mengine yapora mishahara ya wafanyakazi. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema Ijumaa ya leo limeandika kina Mdee hatukupewa fursa kujitetea, wahoji MBOWE MNYIKA kushiriki mkutano wa baraza kuu, walalamikia kuitwa COVID-19 wakidai si ungwana. Habari katika ukurasa wa pili. Ukame ni janga, mto Ruaha mkuu wakaukiwa maji, wanyama wa haha, wanafunzi waacha masomo kuhangaikia maji majumbani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mabilioni ya maji yapigwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hukumu ya Msigwa Sugu leo, habari katika ukurasa wa 3. Polisi ya wakamata wahamiaji haramu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hatma ya vigogo bodi ya mikopo leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika maofisa uhamiaji 32 wakalia koti kavu, Mdee wenzake Waendelea kujitetea. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania China mambo mazuri, wakulima wa parachichi wapata soko kubwa la uhakika, Zanzibar kunufaika ujenzi jengo la abiria uwanja wa ndege. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika polisi watano mbaroni wakidaiwa kusafirisha wahamiaji haramu. Habari katika ukurasa wa pili. Hospitali ya Benjamin Mkapa kuzalisha wataalamu wa mionzi. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango asisitiza umuhimu ujenzi wa SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jela miaka 60 kwa kumbaka mtoto wa kumzaa. Habari katika ukurasa wa 4. Vyama 14 vya siasa vya muunga mkono Dr. Mwinyi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yasitisha utambuzi mifugo kielektroniki. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: uharibifu wa mazingira, TFS la wamani biashara ya mkaa. Kitendo chao cha kugeuza uvunaji wa mkaa kama chanzo cha mapato kinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Wanasajili pikipiki, wanatoa leseni za uvunaji mikaa, leseni ya kuendesha stoo za mkaa mijini. Gunia moja inalipa ushuru TFS shilingi 12,500. Upandaji miti shilingi, kila halmashauri inakusanya shilingi 1,000 kwa gunia moja, huku kijiji kikichukua shilingi 500 hadi 1,000. Hali hii inahalalisha uvunaji miti ovyo kisheria na vibali vyake, hali inayopelekea kuathirika kwa mazingira. Habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya Rais Samia China ni kwa maslahi yetu, Afande Sele. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba yaipa mbinu Yanga Sports Club, kigogo Simba awachorea ramani wa watoe wa Tunisia, Nabi akiri sasa presha kubwa, alipanga jeshi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni kombe la shirikisho Jumatano Novemba 9, Club Africain vs Yanga Sports Club Tunisia. Lakini pia gazeti hili limeandika Firi moto Simba bado achochea mzuka kwa wenzake, Mgunda isukia mipango Singida Big Stars. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika polisi Tanzania yaipeleka Singida Karatu, Jude ni chaguo la Ten Hag, Maxime aanza mikwara Kagera. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika kigogo TFF atema cheche, utamu wa soka la mchangani, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu kesho Jumamosi ni Coastal Union vs Dodoma Jiji, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. TPL leo Ijumaa ni Mbeya City vs Namungo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiwe michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kisa Waarabu, kigogo ingilia kati Yanga, aomba waachiwe kazi wao kuwamaliza Waarabu, jeshi la kutisha la tangulizwa Tunisia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Club Africain vs Yanga, mchezo utapigwa Novemba 9 saa 1 kamili usiku. Mgunda soka mipango kuitoa Yanga kileleni, atenga saa 168 kuimaliza Singida Big Stars. Lakini pia gazeti hili limeandika PSG mdomoni mwa Man City, Chelsea, UEFA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele, Yanga Sports Club tulieni, tunafuzu kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu wamponza Nabi anusurika kichapo baada ya kumkosa De Jong, Man United yatoka Jude. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Simba aitabilia makubwa Yanga Sports Club, aipa mbinu mpya za kutoboa mechi ya marudiano. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa leo. Asante kwa kutuchagua Asante kwa kuwa pamoja na sisi.